Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alichokaa madarakani yaliyofanyika ni kama ifuatavyo. Katika sekta ya afya, zahanati, kituo kile hapo tumetoka kuangalia vyoo na vitu vingine vilivyowekwa na mambo mengi yaliyofanyika kwenye afya, tulipata jumla ya shilingi milioni 61,782,305 katika sekta hii moja ya afya. Lakini katika sekta ya elimu, madarasa, nyumba za walimu na vingine vilivyofanyika, tulipata shilingi milioni 100,200,000 katika sekta moja ya elimu. Lakini pia tuliweza kupata shilingi milioni 56 kutoka kwa wadau wetu wa Aga Khan. Na mimi ninakumbuka mwaka huu tukiwa tunasherehekea sherehe ya wanawake, niliwaona watu wametoka huku wanasema sisi tunafanya biashara, tutasaidia ni Aga Khan Foundation. Mnakumbuka? Hasa wengi walikuwa wanawake wanawake hivi. Lakini wale wanafanya hivyo kwa sababu ya ridhaa ya Mheshimiwa Rais. Bila yeye kuambia nendeni kwa wananchi wangu, yale watu tusingewaona. Lakini tulipata fedha toka TARURA kurekebisha rekebisha. Nimesikia barabara ilivyosema watu wameguna, naona leo waliposikia TARURA yupo na TANROADS hapa wajiandae. Lakini pamoja na hiyo, yako mambo aliyoyafanya japo kwa kiasi chake. Kwenye barabara tuliweza kupata shilingi milioni 90. Lakini hapa Kwamtoro pia tulipata fedha kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu shilingi milioni 17,400,000. Kuna wenzetu hapa wachache walipata, yawezekana hatujapata wengine, lakini mambo hayo yanaenda kwa zamu. Lakini niwashukuru wananchi wa Kwamtoro. Nimeambiwa wananchi hawa wakasema kazi hii sio ya Mheshimiwa Dr. Samia peke yake, hata sisi lazima tumuunge mkono. Kwa akileta fedha kwenye miradi na nyie mnasema tunasogeza hiki, tunasogeza mchanga, mnasaidia zile kazi na kuandisha miradi yenu. Mchango wa wananchi wa Kwamtoro peke yake wa kujitolea ni shilingi milioni 48. Hongereni sana.